Mwalimu wa sekondari ambaye amekamatwa na polisi, na polisi wanasema kwamba kosa la kukamatwa kwake au kosa lililosababisha yeye akamatwe ni kwa sababu amekuwa akitoa lugha za matusi kwa Rais Magufuli na kuikosoa serikali.
Jeshi la polisi mkoa wa Kagera limemkamata mtuhumiwa mmoja aitwaye Deogratius Simon mwenye umri wa miaka 34. Huyu ni Mhaya na ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Nyakisasa. Huyu amekamatwa kufuatia uchunguzi uliokuwa tunamfanyia kwa kushirikiana kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama hapa mkoani, kutokana na tabia yake ambayo alikuwa anaionyesha ya kuikashifu serikali na jitihada ambazo zinaendelea kuchukuliwa na serikali katika kuweka hali ya wananchi wake katika hali njema ya kiuchumi na kiusalama. Huyu mwalimu tumemkamata baada ya kubaini kwamba amekuwa anatoa lugha ya matusi ya kukashifu na kejeli kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu kupitia katika akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Facebook, katika kipindi hicho alikuwa akiandika maneno ya kumkashifu Mheshimiwa Rais kwamba ni dikteta anaimenya demokrasia na maneno mengine ambayo ya kipuzi puzi ambayo hastahili kusemwa na raia wa Tanzania mwenye akili yake, tena mtu kama mwalimu huyu. Sasa kutokana na sababu hizo tayari tunaye mbaroni, na katika hili tulilifanyia utafiti wa kina hadi pale ambapo tulipothibitisha kwamba haya maneno aliandika yeye kwa kutumia simu yake ya mkononi na kupitia katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Facebook. Kwa hiyo huyu tutakwenda naye mpaka dakika ya mwisho, sheria iweze kumtendea vilivyo. Tunataka kupitia huyu tutamnyoosha na wengine watajifunza.
Kamanda wa polisi Kagera.
Eh.